Kizuri cha Mzize kinamtetea Engineer Hersi. Kiwango kizuri cha Mzize kwa maana ipi basi?
Kinamtetea Engineer Hersi.
Watu walikuwa na swali, kwa nini Yanga imuuzi Mzize, impe nafasi ya kwenda kupata changamoto mpya?
Ndio.
Moja ya maelezo Yanga alisema wanashindana level za kimataifa, kwa hiyo wanahitaji kukeep silaha yao. Sasa anapo perform ni kana kwamba anamsaidia Engineer Hersi kujibu kwamba jamani, hii ndio ilikuwa sababu ya Yanga kutaka kuwa na Mzize, na hata kama kufikiria kuuza basi iwe fedha nyingi ambayo itawiana na hiki kitu kizuri anachokitoa.
Mpaka mwishoni.
Kwa hiyo ndio hiyo performance ya Mzize. Lakini pia Mzize anatujibia kwamba kwa nini amebaki Yanga mpaka leo, kwa hususan msimu huu, ni kwa sababu Yanga hawakuwa na uhakika sana na Dube. Kwa hiyo anakuwa kama silaha ya kusaidia, na anasaidia mpaka anapitiliza, mpaka anataka kumpita, mpaka anampita yule Dube mwenyewe. Kwa hiyo ana turn kuchukua ufalme wa Dube pale Jangwani, Mzize.
Oh. Kumbe hiyo sasa ndio umenipa wewe sasa.
Kwa sababu dakika nyingi anazocheza Mzize, I mean Prince Dube, mategemeo mengi ya watu, anachokifanya Mzize ndio alikuwa mategemeo ya watu wamuone Dube anayafanya.
Ayafanye Prince Dube.
Mzize ndio top scorer kwa muda uliopo, magoli 9. Ni kwa mara ya kwanza anafunga magoli 9 kwenye ligi kuu, hajawahi. Ni msimu wa kwanza 2022-23 alifunga magoli 5 na assist 2. Msimu wa 2023-24 Mzize alifunga magoli 6 na assist 7. Alihusika kwenye magoli 13. Msimu wa kwanza alihusika kwenye magoli 7, akayaongeza magoli 5, magoli 6. Msimu uliofika akahusika kwenye magoli 13, kufunga 6 na 7. Sasa hivi tayari amefunga magoli 9 na ana assist almost 4. Kwa hiyo ukimuona anavyoenda, anapita mchango wake wa kuhusika kwenye magoli kwenye misimu iliyopita. Na bado kuna games 13, huenda atafunga zaidi. Si unaelewa? Kwa hiyo hiki ni kigezo cha Yanga kujilingia nacho wakati offers zinakuja.
Okay.
Na Mzize performance yake inawaambia watu wanaomtaka kwamba wapo sahihi kumtaka. Lakini
Na hata amount ambayo imewekwa kwamba ipo sahihi kutokana na kiwango ambacho Mzize yupo nacho.
anaonyesha. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuona Wydad, kuona timu ya Libya inapambana kutaka kumsajili ni kwa sababu ya kiwango hiki. Na kuna siku nilikaa hapa kwenye meza yako nikasema Mzize anayetoka kushoto ni bora kwangu mimi kuliko Mzize anayetoka eneo la striker.
Okay.
Kwa sababu eneo la kwanza anakuwa hana hofu kwanza ya kudaiwa goli kwanza. Anakuwa na majukumu maalum ya kurudi kumsaidia beki ambayo anayafanya bila shida. Anakuwa na jukumu la kudrive eneo la wazi kwa eneo kubwa bila kuwa na migongano kwenye eneo la watu wengi. Alafu faida ya tatu, anaona movement inavyoanza afu yeye aende kusimama wapi kwa kukadiria huu mpira unaweza ukaenda wapi, anticipation tunasema. Na ndio maana Azizi akiwa huku upande wa kulia kwenye half space, akiucontrol mpira, akimuona Dube na walinzi, yeye ana uwezo kutoka kule juu akapigiwa mpira mrefu akakutana nao kuconnect bila kukabwa, kwa sababu anatoka eneo ambalo anaona movement ya goli ilipo na mpira ulipo na wapi aende. Na ndipo ambapo hivi karibuni amefunga hat-trick ya kwanza, I mean hat-trick, na ndipo ambapo hivi karibuni amefunga na kuendelea. Angalia magoli anayofunga Dube, anakuwa kwenye nafasi, yeye anatoka nyuma yake anaenda anafunga.
Ndio.
Dube anakuwa kwenye nafasi, anatoka nyuma yake anaenda anafunga. Hiko ndicho ambacho nilikiona muda ambao nasema Mzize akitokea wide kokote anakuwa hatari. Ukimtoa wide kulia anakuwa mtengenezaji wa magoli zaidi.
Sawa.
Ukimtoa wide kushoto anakuwa mfungaji zaidi. Ukimweka striker utamtaka press zaidi na kufunga mara kiwango cha kawaida, kwa sababu kuna purukushani za pressing, kuna purukushani za kucheza kwa nguvu, kupata mpira mpaka muda anaupata anakuwa kwenye pressure fulani, relax, anakuwa sio clinical. Lakini akitoka huko nyuma anapata mipira ambayo iko very set, imesetiwa vizuri, ana smash, anamaliza.
Haya, sawa.